Hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kujifunza jioni ya leo. Tutakwenda kujifunza na kichwa cha somo kinasema ushindi wangu katika Kristo. Ushindi wangu katika Kristo Yesu. Ushindi wangu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ushindi wangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe, hatuzungumzii ushindi wa kumshinda shetani, Bwana Yesu asifiwe sana, bali tunazungumzia ule ushindi ambao tunaupokea kama wana wa Mungu katika kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ushindi ambao tunaupokea hata tukaweza kukaa katika zile kanuni ambazo Mungu ameziweka sisi tuenende kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wa kushinda ulimwengu. Tunaona watumishi wengi waliopita ambao waliweza kushinda ulimwengu, waliweza kukaa sawa na Mungu, walitumika vyema katika utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu wao waliupokea ushindi katika Kristo. Waliupokea ushindi katika Kristo. Maana kwa kufa kwake Kristo Yesu sisi tumezaliwa na tumefanywa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa damu yake sisi tumekuwa wapya. Hatutakiwi kuenenda tena katika zile njia za zamani ambazo tulikuwa tunaenenda kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema, kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua Paulo ya kuwa kwamba yeye hakuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ule ambapo alikuwa anaelekea kwenda kuliangamiza kanisa la Kristo, Kristo mwenyewe aliamua kukutana naye njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tangu hapo alipokutana naye, tunamwona Paulo alikaa katika utumishi wa Kristo Yesu akihubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamshukuru Mungu, anamshukuru Kristo Bwana wetu kwa sababu yeye ndiye aliyemtia nguvu baada ya kuona ule uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuona uaminifu wake wapi? Wakati huo alikuwa bado akiishi katika yale maisha ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Paulo alikuwa akiishi katika maisha mabaya. Anasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji. Anasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mtukanaji, alikuwa mwenye kuudhi watu, na hasa Biblia inatuambia kwamba Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analiudhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema Kristo Yesu aliweza kumtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu aliweza kumtaka kwa sababu gani? Aliuona uaminifu wake katika utendaji wake katika ule ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuona ule uaminifu wake, aliona kwamba huyu mtu atakapoingia katika utendaji wangu mimi au katika ufalme wangu mimi, ataenenda katika uaminifu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Kristo Yesu alipokutana naye alimtia nguvu. Alimtia nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu alimuona ya kuwa ni mwaminifu, akamweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka katika utumishi wake baada ya kumuona kwamba ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi pia Kristo Yesu alituchagua katikati ya mataifa kwa sababu aliuona uaminifu wetu katika utendaji wetu kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ulikuwa mlevi, yamkini ulikuwa malaya, yamkini ulikuwa mzinzi, yamkini ulikuwa muongo, msengenyaji, lakini aliona nguvu ambayo ulikuwa ukitenda nayo katika ule ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema hivi, mwanangu katika nguvu hii ya uzinzi ambayo anafanya nao kazi, ninapotakapomuingiza katika ufalme wangu, huyu atafanya kazi kwa nguvu hii hii katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema aliniona kuwa mwaminifu, lakini wakati huo nilikuwa mtukanaji, nilikuwa naudhi watu, nilikuwa naudhi kanisa, nilikuwa na tabia chafu na mienendo mibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba kumbe Kristo Yesu anawataka wale ambao walio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipouona uaminifu wake katika dhambi, alijua ya kuwa huyu atafanyika kuwa chombo kiaminifu katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mwaminifu katika kuvuna katika ufalme wa nani? Katika ufalme wa shetani, katika ufalme wa giza. Ndipo Mungu alipoona uaminifu wake akasema, huyu pia katika ufalme wangu atakuwa mwaminifu na atasimama kuniletea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona Paulo alitambua ya kuwa Kristo Yesu anasema kabisa aliniona kuwa mwaminifu. Aliutambua ule uaminifu ambao alikuwa anaenenda nao kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao alikuwa anatenda nao kazi kwa nani? Kwa shetani. Tunamuona namna alivyosimama akitenda kazi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akilitendea kazi lile kusudi la Mungu, alifanya kazi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uaminifu, kwa sababu alipochukuliwa katika maono, naamini Kristo Yesu alisema naye yote. Kristo Yesu alisema naye yote. Na ndio maana akasimama katika uaminifu huo, hakulegea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu ambayo alikuwa anatenda kazi nayo kwa adui, ndio hiyo hiyo ambayo alikuwa anatenda kazi nayo wapi? Katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliposikia mahali kuna kanisa la Mungu, kila mahali aliposikia kwamba kuna watakatifu wa Mungu, alikwenda kwenda kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata alipoingia katika ufalme wa Mungu, alisimama kwa ajili ya ufalme huo. Aliposikia kwamba kuna mahali hakujafikiwa, tunamuona Paulo alitaka kufika huko ili apeleke injili ya Mungu watu wakaokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati anatolewa nabii anaambiwa huko usiende, maana ukienda huko watakufunga, watakupiga, watakutesa, watakutia gerezani. Akasema siwezi kuacha kwenda kwa sababu mimi ninavuna kwa ajili ya ufalme wa nani? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Yule ambaye ninaenda kwa ajili yake yupo kunilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuogopa mabaya kama ambavyo alikuwa haogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akitenda kazi katika ufalme ule wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aliniona kuwa ni mwaminifu, akaniweka kuwa mtumishi wake. Lakini wakati huo alikuwa anatumika kwa shetani. Wakati huo alikuwa anatumika kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo ulikuwa mlevi. Wakati huo nilikuwa kahaba. Wakati huo nilikuwa mzinzi. Wakati huo nilikuwa changudoa. Wakati huo nilionekana kuwa malaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo Yesu anataka nini? Anataka ile nguvu ambayo nilikuwa nikitumika nayo katika kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa haipiti hata siku moja siwezi kunywa. Hasiwezi kulala hata usiku mmoja bila sijanywa. Anataka nguvu hiyo hiyo nisimame nayo katika ufalme wake. Ile kiu ambayo nilikuwa naisikia ndani yangu ya kunywa pombe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kiu niliyokuwa ninaisikia ya uzinzi, anataka kiu ile igeuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kiu ile igeuke, nisikie kiu na shauku ya kuhubiri injili yake. Ninapomuona mtu anakwenda kinyume na mapenzi yake, niseme hapana, huyu mtu ni wa Mungu, huu ni uumbaji wa Kristo Yesu. Kwa nini anakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimhubirie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukahubiri, unaweza ukamhubiria mtu ukaona kama vile amekukataa, lakini neno la Mungu, neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza katika somo la nyakati kwamba kuna aina mbili za uzao. Kuna shina la uzao, kuna uzao wa shetani na kuna uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu huyo ni shina la uzao wa Mungu, anatokana na uzao wa Mungu, neno la Mungu halirudi bure. Ipo siku atakaa yatafakari yale maneno yako mawili ambayo ulisema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe waoga, tusiogope, tusihofu, maana yeye Mungu wetu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aliniona kuwa ni mwaminifu. Aliponiona kuwa ni mwaminifu, akanichagua, akanifanya kuwa mtumishi wake katika ule ule uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna zaidi ya kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua za kufanyika kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi sio mwaminifu, siwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anatumika na wale walio waaminifu. Hao ndio watakaoweza kulitendea kazi kusudi lake, watakaoweza kutembea nalo na hata kulifikisha mahali linapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Paulo alitumika. Alitumika kwa wakati wake. Wakati wake ulipofika, alipotakiwa kukabidhi kile kijiti, alikikabidhi kwa Timotheo. Alikikabidhi kwa nani? Kwa Timotheo. Ni kwa sababu gani? Alijua Kristo Yesu aliuona uaminifu wangu wakati ninatumika katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa huwezi kulala bila kuzini. Kwa nini leo unapata usingizi kabla hujamwambia hata mtu mmoja kwamba Yesu Kristo anaokoa? Unakaa wiki, tunakaa mwezi, miezi, hakuna hata mtu mmoja ambaye ameokolewa katika ufalme wa Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Kristo aliuona uaminifu wako, aliuona uaminifu wako. Wakati ambao asubuhi upo guest, mchana upo guest, usiku upo baa, aliuona huo uaminifu wako kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini amekuokoa alafu wewe unafika katika ufalme wake unalala? Paulo alitambua. Anasema wakati huo nilikuwa mtukanaji. Anasema wakati huo nilikuwa nauzi watu. Wakati huo nilikuwa nachukiza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Paulo namna ambavyo alitumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo alitumika, alibeba shauku kulipia gharama ya wale watumishi wa Mungu wote ambao aliwatanguliza, aliwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja kulitambua kusudi la Mungu, aliona kwamba hapana, sikufanya vyema. Sikufanya vyema. Kama mimi nimeamua kumgeukia huyu Kristo, ninalipa nini kwake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalipa nini kwake ikiwa yeye amenipa neema? Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumika kwa nguvu zake, alitumika kwa moyo wake, alimtumikia Kristo Yesu sawa sawa na vile ambavyo Mungu alimuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumika katika lile kusudi. Alitumika katika lile kusudi la Mungu. Anasema, nami namshukuru Mungu, namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ya kuwa aliyafanya hayo akiwa ni mjinga, aliyafanya hayo akiwa mpumbavu, aliyafanya hayo akiwa anajua kwamba anajua kitu, lakini kumbe alikuwa hajui kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipokuja kujua ya kwamba kumbe hivi nilivyokuwa nafanya ulikuwa ni upumbavu na ujinga. Alisimama katika ile kweli, alisimama katika kule kuijua kweli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akayafanya. Je, mimi na wewe tulishawahi kuyaona yale ya nyuma tuliyofanya kuwa ni ujinga na upumbavu? Au bado tunaendelea kuyafanya ili hali tuko ndani ya Kristo Yesu? Bado tunaendelea kuyafanya ili hali tuko bado tunasema tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo aliacha. Paulo alijua ya kwamba nilikuwa nafanya yale kwa ujinga, maana nilikuwa sijamjua Mungu. Nilikuwa nasema namjua Mungu, lakini nilikuwa simjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubaliwa kabisa, kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kuaminiwa tena ni neno la kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi, na ndio maana hata akawajibu wale Mafarisayo ya kwamba mimi ni tabibu, nani, daktari yupo kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili awaokoe hao wenye dhambi, na ndio maana anasema ya kwamba alituokoa, na baada ya kutuokoa akatuhamisha, na baada ya kutuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kumwokoa mtu ambaye ni mtakatifu, bali yule aliye na dhambi, anayeishi kwenye dhambi, ndiye aliyekuja kufanya nini? Aliyekuja kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni neno la kuaminika, tena ni neno la kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Alijua Paulo ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ya kuwa Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kufanya nini, lakini kanisa la leo halitambui ni kwa nini Kristo Yesu alikuja. Kanisa la leo halijui ni kwa nini Kristo Yesu alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Linafikiri Kristo Yesu alikuja kuleta ibada tu. Linafikiri Kristo Yesu alikuja kuleta sifa makanisani. Linafikiri Kristo Yesu alikuja kuleta mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilipa gharama. Anasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba yeye kwa damu yake alilinunua kanisa lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lilinunuliwa pale msalabani kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tujiulize, kama Yesu asingekuwa amekuja leo, mimi na wewe tungekuwa wapi? Ulimwengu huu ungekuwa wapi? Naamini Mungu angekuwa ameshafutilia mbali, kwa sababu tunaona katika kipindi cha nyakati za nyuma, katika Agano la Kale, namna ambavyo Mungu alikuwa anaachilia adhabu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliachilia adhabu wakati ule wa Nuhu, aliachilia adhabu wakati wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Mwanadamu alimuudhi, mwanadamu alimuasi, na zama hizi pia ni zama za mauzi. Machukizo yamekuwa mengi sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akaona hapana, ngoja nimwachilie mwana wangu ili akaufie ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kwa maumivu makali, Yesu kwa maumivu makali alipandishwa pale msalabani, akasulubiwa, damu yake ikamwagika, akacheka akasema, oh, na imekwisha, na imekwisha kwa kanisa. Maana pale msalabani ndipo alipolinunua lile kanisa. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu ya thamani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alitununua kwa damu yake, na pale msalabani alipogongelewa misumari, wakati anakata ile roho yake akasema imekwisha. Maana yake kwamba imekwisha, hakuna kamba wala mnyororo wa dhambi unaweza kunifunga mimi kama kanisa, maana yeye alikufa kwa ajili yangu. Na ndio maana inasema damu, anasema kwamba damu yake Yesu inakomboa, damu yake Yesu inatakasa, damu yake inasafisha, damu yake Yesu ndio inayotuweka huru, damu yake Yesu ndio inayotuthibitisha, damu yake ndio inayotugonga mihuri, inatuweka sisi chapa ya kuonekana kwamba ni wana wa ufalme gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni damu ya nani? Ni damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Lakini namna ambavyo kanisa tunaenenda leo, Bwana Yesu asifiwe sana, ni kama vile bado haijakwisha. Ni kama vile bado haijakwisha. Ni kama vile bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo alitambua ya kwamba Kristo Yesu alikuja wakomboe wenye dhambi. Na yeye akiwa mwenye dhambi alifanya maamuzi ya kukombolewa. Alifanya maamuzi ya kukombolewa. Alijua na kutambua ya kuwa kabisa mimi nimekombolewa kwa damu ya thamani pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikaa akijitunza na kujilinda katika maisha yake ya wokovu. Aliziishi zile kanuni na sheria ili asije akarudi tena katika dhambi, akamrejesha tena Bwana wake wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Paulo namna ambavyo alitumika. Tunamwona Paulo namna ambavyo alitumika. Aliaga kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimkabidhi madaraka yote Timotheo. Akimwambia wakati wangu wa kumiminwa umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita nimevipiga, kazi mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Alitumika vyema katika ule utumishi wake. Alilitambua kusudi la ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Alilitambua kusudi la ujio wa Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Lakini sisi leo wenye wa kanisa la Kristo Yesu tunacheka na wenye dhambi. Hatutaki kuwahubiria. Tunaona kama vile ni sawa kwao kuishi hivyo na ni sawa kwetu sisi kuishi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba Kristo Yesu hakufa kwa ajili yangu mimi na wewe tu, bali alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Tunawajibika kuwahubiria watu wapate kuokoka, wamjue Mungu, wamjue Kristo Yesu, yeye aliye Mungu wa haki, wa kweli na wa pekee, maana hakuna Mungu mwingine ila ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo tujue kabisa ya kuwa kanisa tutaulizwa, maana sisi ndio tunaowajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuona uaminifu wetu. Aliuona uaminifu wetu wakati tunaenenda katika nini? Katika dhambi. Katika dhambi aliuona huo uaminifu. Na alipouona huo uaminifu, anatutaka sisi tutumike katika uaminifu huo. Tutembee katika uaminifu huo tukihubiri injili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifundisha watu kweli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuishi katika msingi wake Kristo Yesu, kwa kuishi katika sheria na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alijua ya kwamba Kristo Yesu hakufa kwa ajili yake peke yake. Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba yeye alipata rehema. Alipata rehema, alipata neema kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipopata ile neema anasema, nalijua ya kuwa nilipata neema mimi wa kwanza, ili kwa mimi nifanyike kielelezo kwa wale wengine ambao watafanya nini? Watakaomwamini Kristo. Watakaomwamini Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia yeye wale watakaomtazama wakutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia yeye wale watakaomtazama wamuone Kristo Yesu ndani yake, yeye afanyike kuwa kielelezo kwa wengine. Paulo alijua, Paulo alitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa tuko wapi? Mimi na wewe tuko wapi? Mimi na wewe ni kielelezo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ni kielelezo leo. Paulo alikuwa kielelezo. Tunaona hata katika wasia wake kwa Timotheo alimwambia, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika kwa nani? Na Mungu. Mtenda kazi usiye na kutahayarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe kielelezo. Alimwambia uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika matendo, maana watu watakutizama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama kiongozi, watu watafanya nini? Watakutizama. Katika wewe watu wanatakiwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Mimi sijapanda kumhubiria mtu madhabahuni, ni lazima atakaponitizama ajifunze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomwendea mwenye dhambi na kumwambia kwamba Kristo Yesu anaokoa, Kristo Yesu yuko hivi, lazima kwanza yule mtu atautizama mwenendo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatizama matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo atakapoona kwamba kweli Kristo Yesu anaweza. Kwa maana huyu mtu alikuwa hivi, lakini sasa hivi yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakapokuwa umeenda na mwenendo mbaya, ataona kwamba hapana, huu ni uongo ambao huyu mtu anahubiria, na lile neno haliwezi kuachilia badiliko kwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haliwezi kuachilia badiliko ndani ya huyo mtu kama wewe mwenyewe hujakaa katika kile ambacho unamwambia huyo mtu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Anasema kuanzia mstari wa kwanza, kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huku ndiko kushinda ulimwengu. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na huku ndiko kushinda kuushindako nini? Kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Lakini mstari wa 5 anatuambia kwamba mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenye kuamini kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye atakayeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenye kuamini kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata tunamwona Paulo alipoamini kwamba Kristo Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yake, alipoamini akatia ufahamu ndani ya moyo wake kwamba Kristo Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliweza kusimama katika ile kweli. Aliweza kumpenda Mungu kwa kuzishika sheria, amri na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunajua kwamba si kila mmoja anaweza kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaushinda ulimwengu kwa nini? Tunaushinda ulimwengu kwa imani. Imani gani ambayo sisi inatufanya tuishinde ulimwengu? Ni imani ya kuamini kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kweli Biblia inatuambia, anasema huku mbele kwamba huyo ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa sababu ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti? Sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu ya kuwa Kristo Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na liko kanisa ambalo hata leo linaamini ya kuwa Kristo Yesu alizaliwa katika ukoo wa nani? Katika ukoo wa Daudi. Haliamini katika ile nafasi ambayo Kristo Yesu aliletwa. Haiamini katika lile kusudi ambalo Kristo Yesu lilimleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba hiyo imani ni ipi? Ni ile ya kumwamini Kristo kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile imani ya kumwamini Kristo kama mwana wa Mungu. Lakini kuanzia mstari wa ngapi anasema? Mstari wa 18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Wala yule mwovu hamgusi. Na ndio maana nikasema mwanzo, tunapozungumzia ushindi wetu ndani ya Kristo Yesu, hatuzungumzii ushindi wa kupigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni ushindi wa kushinda ulimwengu, maana ndani ya Kristo ndiko tunakoweza kushinda ulimwengu. Tunapokaa wapi? Ndani ya Kristo Yesu. Anasema kila aliyezaliwa na Mungu yeye huwa hatendi dhambi. Hatendi dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Bali yeye hujilinda, na wala yule mwovu hamgusi. Hana uwezo wala mamlaka ya kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Hana uwezo wa kumfikia mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekaa katika sheria, amri na kanuni za Mungu, shetani hana uwezo wa kumfikia hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote anayetawala ni nani? Ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndiye anayetawala katika dunia hii. Shetani ndiye anayetawala katika ulimwengu huu. Na ndio maana anasema hivi, wale walio wana wa Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Yeye anafanya kazi katika dunia hii hii, na sisi Mungu ametuweka tuihubiri injili katika dunia hii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwatoa wale ambao yeye shetani amewachukua kuwa mateka, tunapowapelekea ile injili ya Kristo wakapate kukombolewa na kutoka katika yale magereza na vifungo vile vya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mungu akimfunua Kristo Yesu katika kitabu kile cha Yohana 3:16. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwenye kumwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mwenye kuamini kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu afanye nini? Asipotee, ila awe na ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Na ndio maana tunamwona Mariamu Magdalena alipokuwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa akilia baada ya kukosa ule mwili wa Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwamba alikuwa akilia na malaika wawili walimtokea. Wakamuuliza, unalia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, simuoni Bwana wangu, sijui ni nani aliyemchukua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipokuja, Bwana Yesu asifiwe sana, alipomtizama hakumjua Kama ni Yesu, kwa sababu alimtizama kwa namna ambavyo alikuwa akimtizama zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo Yesu aliposema naye alijua, akamwita mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwita mwalimu. Lakini tunaona kwamba wakati wote huo ambao alikuwa akiishi na wale mitume wake, Bwana Yesu asifiwe sana, walikuwa wakimwita mwalimu, lakini baada ya kufufuka katika wafu aliitwa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliuona ule utukufu ambao Kristo Yesu alifufuka kwao, ule mwili wa dhambi alipousulubisha na kuua pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu yake Yesu alipoiachilia pale Kalvari, neno linatuambia baada ya damu yake kumwagika, watakatifu wa Mungu walifufuka. Damu yake Yesu inaweza kututakasa. Damu yake Yesu inaweza kutufufua. Damu yake Yesu inaweza kuturejesha katika nafasi zetu. Damu yake Yesu inaweza mambo yote, hata kama kuna vifungo vimetushikilia, iwe ni kamba, iwe ni nila za familia na ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naamini kwamba hakuna kinachoweza kunifungua katika hizo nila za familia. Nilikuwa najua kwamba hakuna kinachoweza kunitoa katika ule mkondo wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naumia sana, lakini nilipoingia katika somo la damu ya Yesu, nilipoingia katika somo la damu ya Yesu, nimejua ya kwamba damu ya Yesu inaweza kufungua kila kamba. Haijalishi adui amekuzinga kwa ukubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kwamba adui amekuzinga toka unyayo hata utosi. Tunaona ya kwamba damu ya Yesu ilipomwagika pale Kalvari, ilishuka hata kuzimu, na baada ya kushuka kuzimu ilifufuka na wafu waliokufa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu haiwezi kushindwa kufufua karama zangu. Damu ya Yesu haiwezi kushindwa kufufua utumishi wangu. Damu ya Yesu haiwezi kushindwa kufufua maisha yangu. Damu ya Yesu haijashindwa kukufungua mahali ulipofungiwa. Damu ya Yesu. Paulo alitambua. Paulo alijua. Paulo alijua siri. Na ndio maana alisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunauona utumishi wa Paulo katika nyaraka zake zote alizoziandika. Alipitia magumu, alipitia misukosuko, lakini ilikuwepo damu ya Yesu ambayo ilikuwa ni ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwahi kuogopa wala hakuwahi kuteteleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Paulo akiambiwa kabisa, usiende huko, maana ukienda watakupiga, watakufungia gerezani. Lakini akasema ni lazima niende, maana ziko nafsi zinazotaka kuvuliwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliutoa wapi ujasiri? Aliutoa wapi ujasiri? Aliutoa wapi ujasiri wa kusimama hata alipokuwa anapitia magumu? Ni kwa sababu alitambua siri iliyofichika, ile hazina iliyojificha ndani ya neno lake Mungu. Alijua Paulo. Alijua Paulo yeye ni mwana wa Mungu. Shetani hawezi kumgusa. Shetani hawezi kumgusa, ila ni kwa kibali chake nani? Ni kwa kibali chake Mungu. Alijua ya kwamba mahali nilipokaa, mahali niliposimama ni mahali ambapo Mungu mwenyewe ndiye ameniweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye ndiye ameniweka na yeye ndiye ameuona uaminifu wangu, siwezi kulala kwa sababu ya unabii wako. Nitakwenda nikaihubiri Injili huko nitakapopigwa, nitakapofungwa, nitakapoteswa, yuko yeye atakuja kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua. Aliutoa wapi huo ujasiri? Aliutoa wapi huo ujasiri? Kanisa la leo tumekosa ujasiri kwa sababu tumekataa kumruhusu Roho Mtakatifu akafunua ile hazina yake katika neno. Tumekataa kanisa. Kanisa tumekataa. Lakini tunaona mitume namna ambavyo walifanya kazi ya Mungu. Tunaona mitume namna ambavyo walitembea katika kusudi la Mungu. Walisimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu gani? Walijua adui hawezi. Kanisa la leo tumesimama kupigana na adui. Kanisa la leo tumejaa hofu na mashaka, tukiogopa kwamba adui atatupiga, adui atatuangamiza, adui atashika hapa, adui tunaogopa. Tena tunaogopa kwa mambo ya mwilini, kwamba nikienda Tabora kuhubiri Injili, huku nyuma biashara yangu itakufa, adui atapiga kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaogopa kwa habari ya mambo ya mwilini. Lakini tunaona kina Paulo hawakuogopa. Hawakuogopa. Jamani, mimi nasema kiuhalisia, hata ningekuwa mimi ndo naambiwa eti usiende kuhubiri huko utaenda kufa. Hii Mungu nisingeenda. Nisingeenda. Wakati huo nisingeenda kweli. Lakini tunaona ujasiri wa Paulo. Tunaona ujasiri wa Paulo. Ujasiri wake ulikuwa hapa. Alimjua Mungu anayemtumikia. Alimjua Mungu aliyemwita. Alijua uweza, alijua mamlaka alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo alikuwa anajua mamlaka ya adui Wakati anatendea kazi huo ufalme, alijua mamlaka ya Mungu wakati anatendea kazi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamua kujikana kweli kweli kwa ajili yake. Akasema kama ni kufa na nife, kama ni kufungwa na nifungwe, lakini zile nafsi ziokolewe, zile nafsi zimuone Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza kufufua chochote kilichokufa. Damu ya Yesu inaweza kuamsha chochote kilicholala. Kama ni utayari wako umepotea, damu ya Yesu inaweza kurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipatia. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya neema hii Bwana ambayo Mungu umeachilia jioni ya leo. Nami mjoli wako, mtoto wako Bwana, niko mbele zako Bwana Yesu, nikijisalimisha mikononi mwako e Bwana, nikijitisha chini ya kituo chako Baba, nikisema asante kwa uwezo wako na utukufu wako Baba. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neno, maana katika hata hili neno ambalo umelitoa yako mengi ambayo Bwana umeweza kusema nami. Ninakushukuru Bwana, pokea sifa na utukufu, heshima na adhamu unastahili. Roho Mtakatifu, niko mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema Bwana, mahali ambapo nimeenenda sasa kinyume na mapenzi yako. Kama kuna mahali Bwana nimeweka ya kwangu nikayaacha ya kwako, ninaomba toba, ukanisamehe Mungu wangu na Baba yangu, ukanirehemu Bwana, usinihesabie makosa tena, maana wewe umesema unatusamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe na wala hauzikumbuki tena, e Mungu wetu na Baba yetu. Nami ninaomba Bwana ukaachilie msamaha wako juu yangu Mungu, katika jina lako Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Tazama watoto wako Bwana tunapoingia katika maombi, tunaomba Bwana ukairuhusu damu yako takatifu, ukaiachilie e Bwana, ikaendelee kufungua, ikaendelee kuamsha, ikaendelee kufufua kalama zote e Bwana ambazo Mungu wangu na Baba yangu zimekufa ndani yetu. Utumishi wetu e Bwana, tazama umekufa. Tazama e Bwana Mungu wetu na Baba yetu, viko vingi ambavyo ibilisi mwovu shetani ameviba tulipotoka na kuhama nje ya msingi wako Kristo. Baba, tunaomba damu yako ya thamani ikasimame na kurejesha. Mungu katie mahali pako pa juu sana, ikatutakase, ikatufanye upya Bwana jioni ya leo, katika jina lako Kristo Yesu na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo na damu yako takatifu Bwana ikanene ulinzi juu yetu Mungu wetu na Baba yetu, katika familia zetu na nyumba zetu. Damu yako ikapata kunena mema kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako Baba. Amen.